Oscar, pole kwa mchezo, lakini pole kwa kupoteza mchezo. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri na pia ni mchezo mgumu kama tunavyojua Tony bondia mzuri, sio kujiweza. Yale ni matokeo ya majaji ndio ameweza kuscore vile. Nadhani tuliona raundi ya kwanza na jinsi nilivyokuwa nimehesabiwa, kile ni kitu kibaya sana katika ngumi bondia anapokutangulia mtu kuhesabiwa. Kwa hiyo sijajilaumu la hilo na bado niko fiti hata kama mahojiano yakiwepo, kazi kazi.
Raundi ya kwanza mpaka ya nne ni kama ulikuwa unamhofia Tony ama Tony alikuwa kwenye ubora, kitu ambacho umesurprise nacho?
Hamna, yani ni viatu vilikuwa vimeniangusha. Sasa baada ya kubadilisha viatu nadhani umeona, na tulifanya kazi mpaka raundi zote kama unavyojua. Yani sijavunjika moyo kwa hili, bado narudi kambeni, ikiwepo revenge ya Tony au na bingwa mwingine yoyote tafanya kazi.
Viatu umebadilisha pale, watu wengi wakatafsiri kama ilikuwa ni design ya kupumzika. Ni kweli ama viatu vilikuwa kweli vinateleza?
Kwa jinsi ukubwa wa mechi hii nisingeweza kuleta joki kwa sababu nilikuwa najua umuhimu wa hii mechi, siwezi nisingeleta masiala kusingizia viatu. Viatu vilikuwa vimezingua kweli na ringi imechezewa na mabondia kibao, uliona kama ulivyoona jinsi kwa meroa pale. Nashukuru nimepata viatu vingine na nimefanya kazi. Tony bondia mzuri, kajiandaa vizuri, ameonyesha utofauti kwamba ameweza kutembea katika mechi hii, amenisurprise hata mimi kutokana tulijua Tony ni mtu wa kupigana siku zote. Kwa hiyo nimpe hongera kwa hiyo timu ya Moma.
Hassan Mwakinyo alikuwa kwenye kona ya Tony, lakini amekiri hadharani kusema ulikuwa una uwezo bora sana na umemsurprise hadi yeye. Hii kwako unaichukuliaje?
Nadhani yeye ni bondia na anajua ngumi jinsi zilivyo, majaji nao ni wanadamu jinsi wanavyoscore. Yeye kwa sababu anajua uchungu wa ngumi na ndio maana akaweza kuongea vile, kwa sababu kweli kazi imeonekana, au sio bwana? Hata kama kapata matokeo na maana hata mwenyewe kaona upinzani ameupata kweli kweli, japokuwa knockdown ndo zimetuangusha.
Ulikuwa unajikinga na KO ambayo alikuwa akizungumza Tony Rashid kila kukicha?
Hilo swala la KO asahau, kwa sababu mimi katika kali yangu sijawahi kupoteza kwa KO. Yaani zaidi sana angetaka kuforce, angepoteza yeye kwa knockout. Nadhani naona uliona kuna muda alikuwa yeye ndo anatembea. Kwa hiyo huu mchezo hauwezi kuja na spirit ya kuforce, au sometimes kisaikolojia anaweza kuharibu, nitakupiga KO ili wewe upagawe ushindwe kucheza. Ila niliweza tufanikiwa kwa hilo.
Oscar, tumeona mara baada ya matokeo kutangazwa makocha ni kama walikuwa wanakataa kile ambacho kimetangazwa. Wewe kwa upande wako unahisi ilikuwa ni fair, matokeo fair kwako?
Majaji ndo kila kitu, siwezi kushindana na majaji, ndo maana amewekwa watatu, namba wa kwanza kascore, pili kascore. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni matokeo ya mchezo. Kikubwa tu ni kuonesha kazi na juhudi, na imani wa Tanzania wameona na tumeonesha ule dabi hasa inatakiwa iweje. Huwezi ukaja kucheza dabi unapigwa raundi ya kwanza raundi ya ngapi na kuwa sio kitu kizuri.
Kapteni kakwambiaje baada ya kupoteza mchezo?
Akaniambia tu never lose hope, usife moyo. Kikubwa tu kwamba tumeonesha Oscar Richard ni nani, ana kitu gani. Na maana hata Tony hata kama ikiwa mechi ya marudiano itabidi kuna kitu ongeze zaidi.
Uko tayari kwa mechi ya marudiano?
Mimi niko fiti muda wote yani, hata kama mkataba uletwe sasa hivi niko fiti.
Sawa, wanawaambia neno moja wana Knuckles na mashabiki zako.
Mashabiki zangu na imani wasife moyo, kazi wameiona, timu yangu nako Zikompo asife moyo kabisa. Hii ni michezo, kuna matokeo matatu au sio bwana? Sisi tumelizika kwa matokeo, tunarudi kambini, tunajiandaa na imani ni majaji tu ndio wametuangusha, ila sisi sijaangusha mashabiki zangu. Kazi kazi.
Sawa, shukrani.